Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wapenzi na wafuatiliaji wa channel ya Tiba Facts Online TV. Leo ni siku nyingine tena tumekutana katika hii chaneli ikiwa ni sehemu ya mwendelezo wa zile darasa zetu za elimu ya tiba, na inshallah leo nitakuwa upande wa wavuvi. Kuna swali niliulizwa na mtu mmoja akasema, Sheikhe, mbona kwenye sekta ya uvuvi umetusahau sana? Umeelekeza na kufundisha dua nyingi sana katika vitabu mbalimbali, dawa nyingi, lakini kwenye upande wa uvuvi tunaona kama hauegemei huko. Sasa nikasema ni kweli, yawezekana dua hizo nikawa sijazifundisha tu kwenye mtandao, lakini kwenye vitabu zikawemo, lakini wewe hujazijua zinatumikaje. Sasa leo nitakuja nikuletee somo, yani namna ya kufanya uweze kunasa samaki wengi wewe kama ni mvuvi. Lakini katika shughuli za uvuvi, ima unatumia ndoano au nyavu, vyovyote itakavyokuwa, basi leo nitakuelekeza namna ya kufanya ili uweze kunasa samaki wengi. Tutakuwa katika utukufu wa majina 28 ya Barhatihi. Majina 28 ya Barhatihi ni miongoni mwa majina ya Mwenyezi Mungu yenye siri na sifa kubwa endapo kama ukijua kuyatumia. Mashehe wengi wameyafundisha majina haya na kila shehe amefundisha namna alivyoweza kupitia majina haya kutokana na elimu yake aliyofundishwa na Mwenyezi Mungu kupitia walimu wake. Bi maana namaanisha ili mwalimu akufundishe wewe umwelewe. Hata wewe leo unanisikiliza kwenye hii clip, ni Mwenyezi Mungu ndo anakuwa ameamuru wewe leo utakutana na fulani bini fulani, atakufundisha kitu fulani na hicho kitakuongezea katika maarifa yako. Kwa hiyo usijione mjanja wewe kufahamu elimu fulani ukaamini ni akili yako. Ni kadari ya Mwenyezi Mungu. Kila jambo Mungu alishalikadiria. Ndio maana leo kuna watu unawazidi elimu, kuna watu unawazidi fedha, kuna watu una afya nzuri kuliko wao. Hayo yote ni makadirio ya Mungu. Kwa kila jambo unaloliona katika hii dunia Mungu ameshalikadiria. Akachagua kumpa ni nani na kumnyima ni nani. Sasa mashehe wengi katika majina Barhatihi wamefundisha vitu vingi sana, lakini kila mmoja anafundisha kupitia vile anavyoyafahamu. Lakini kiufupi iko hivi, majina Barhatihi wanaweza wakaja watu wakiyafundisha kwa namna tofauti tofauti na namna zote zikafaa na kufanya kazi. Mwisho sisi kama miongoni mwa watu walioyafahamu ya majina huwa tunasema tu hivi, dua ya majina Barhatihi unaweza ukaombea jambo lolote. Sasa akaka kipengele huwa watu hawakaelewi. Kwa nini dua ya Barhatihi huwa unaweza ukaombea jambo lolote? Ni kwa sababu pale unaposoma majina Barhatihi unakuwa umefanya wito wa kukusanya mahudamu wengi sana. Wapo mahudamu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao wameshawahi kukutana na mahudamu wa Barhatihi hata kwa kupitia ndoto, kwanza wao katika muonekano wao huwa wanaonekana ni wengi. Yaani ukijaliwa Mwenyezi Mungu akakufunulia pazia hata katika ndoto tu ukawaona mahudamu wa Barhatihi ni wengi sana. Mfano wake ni kama wale watu wanaofanya hija kule Maka kule. Unavyoona watu wengi vile ndivyo na wenyewe wanagawa wanaonekana. Wanaweza wakaja kukutembelea kupitia tu ndoto ukawaona watu wengi sana. Na kama wewe ni miongoni mwa watu ulishe kupata ruhia au ndoto ya design hiyo, ukaona watu wengi wakiwa katika mavazi fulani ya aina moja, au miongoni mwao wengi wana mavazi yanayofanana na wengine wametofautiana, basi hao ndio watumishi wa majina Barhatihi. Sasa wao wana namna tofauti ya kumwijia mtu anayesoma majina hayo. Wanaweza wakaja live, wanaweza wakaja kupitia ndoto, au wanaweza wakatumia kiumbe yoyote wakakufikia wewe. Lengo ni kukupa taarifa au kukupa saini, yani alama kwamba sasa tumesikia wito wako na tuko tayari kukutumikia. Kwa sababu unapoanza tu kusoma jina Barati kwa manuizi yako unayotaka, mambo utakayokutana nao kwanza, achilia mbali zile action za mwanzo kama vile kuumwa na kichwa, kupata uchovu wa mwili, unaona Ila kuna action zingine huwa zinatokea kupitia ndoto. Unaweza ukaona watu wengi wanakuja kukusabahi, wakaja wakakuuliza, wakakupa salamu, vitu kama hivyo. Wengine ukapewa maelekezo, vitu kama hivyo. Basi ukishaona hayo, basi ujue tayari wale watumishi wa majina Barati wamekubali wito wako na wako tayari kukusikiliza. Lakini hata wale ambao hamjaona hivyo vitu, sio kwamba hamjakubaliwa, kwa sababu wao ndio huwa wanapanga njia gani waweze kumfikia mja wa Allah. Sasa leo nitakuelekeza hapo kwa kipengele kwamba kwa nini dua Barati wanakuambia unaweza ukaombea jambo lolote. Na leo tutakuwa katika kipengele cha namna ya kunasa samaki wengi, au katika mazingira mengine tuseme dua ya uvuvi. Sasa kwa nini iko hivyo? Kwa sababu majina ya Barati yamekusanya mahudamu wengi. Kumbuka jina moja linatumikiwa na mahudamu zaidi ya 50,000. Sasa kama jina moja linatumikiwa na mahudamu zaidi ya 50,000, ukipiga tu fanya maximum 50 mara 28, 50,000 mara 28, hiyo hesabu utakayoipata hiyo, sasa wewe unaizidisha zaidi ya zaidi ya zaidi ya, sio kwamba 50,000 ndio imekomea hapo, zaidi ya, utakuwa umeshapata hesabu kubwa sana nafikiri, kama utakuwa ni mwana mahesabu. Lakini kama sio mwana mahesabu, tuendelee kwa pamoja hapa. Sasa wale mahudamu wa Barati sio kwamba wote wanakuwa wa aina moja. Wapo mahudamu ambao ndani yao ni ulinzi, kazi yao ni kufanya ulinzi. Wengine kazi yao ni kufanya zile asbabu za kuvuta riziki. Wengine wao ni kwa ajili ya maangamizi. Ndio maana utakuta majina ya Barati kila jina moja na sifa yake. Kuna majina ya kuadhibu, kuna majina ya kuvuta riziki, kuna majina ya kutumikiwa na viumbe kama vile majini wema, kuna majina ya kuita sijui mahudamu wakupe hivi, kuna majina ya kumuita mtu aliyoko mbali, kuna majina, yani kila jina ina sifa yake. Sasa wale wote wanapokusanyika katika yale majina 28 wakaitwa katika wito mmoja kwamba pale unapoyatumia majina yote, ndio hapo unaambiwa kwamba unaweza kuombea jambo lolote. Kinachokuwa kina utofauti wa kuombea jambo zuri au baya. Sasa hapo nimekusanya mambo yote unayotaka kuyaomba, ila liwe zuri au baya litachagua namna mbili. Kama wewe kwa mfano unataka kuomba mali, kwa mfano unataka kuomba mali, unatakikana utumie bukhuli nzuri. Kwanza kuna ule udi wake, udi sandari na udi dua, ni moja kati ya udi zinazotakiwa zipatikane. Lakini kama wewe unataka kukusudia kuomba mali, basi tafuta na ubani zile nzuri, kwa mfano ubani maka, ubani kandari, ubani zuhura, hizi ni ubani nzuri. Na kama wewe unataka kufanya jambo la shari, kwa mfano labda kumwadhibu adui, kumwadhibu mwizi amekuibia, kulipa visasi kupitia majina Barati, basi wewe unaposoma jitahidi usome katika nyakati zile za shari, kwa mfano wakati wa zohari, wakati wa mirihi, lakini pia bukhuli zako zikiwa sambamba na udi sandari na udi dua, lakini bukhuli zingine ziwepo kama vile ubani shari, bukhuli shari. Ukikosa hiyo tulikuwa hata halititi, chukua halititi, miatusaila, kalafumaiti, mlutulutu, bakalhadi, shubili, manemane, sandarusi. Hizi ubani zikikutana zikachanganywa zikalipuliwa hapo, imeshakuwa ni bukhuli shari hiyo. Kwa hiyo unaangalia zile nyakati mbaya sasa, kwa yule mtu anataka kutoa adhabu, unaona eh? Lakini kwa yule ambaye anakusudia kufanya jambo zuri, yeye asitumie bukhuli shari, atumie kama ni ubani ziwe nzuri na hizo udi zake, udi dua na udi sandari. Sasa ni namna gani mvuvi anaweza akatumia haya majina kwa kufanya yeye aweze kunasa samaki wengi, anaweza kufanya hivi. Cha kwanza, anatakiwa kwanza asafishe chombo chake cha uvuvi, kama anatumia boti au mtumbwi. Sasa namna kusafisha zipo nyingi, ila mimi nitakupa hii njia mujarabu sana. Tafuta yale majani ya mlangamia yale. Wavuvi wengi wanafahamu yanavyotumika, na inawezekana wewe umenyesha kupewa majani na mtaalamu au kuambia kanichumie majani fulani. Yale majani ya mlangamia yana kazi nyingi sana. Moja kati ya sababu zake, yana uwezo hata kusafisha mwili wako na makofio kofio, manuksi nuksi, mamikosi. Ukienda tu ukachukua ukaponda ponda yale majani ya mlangamia, ukaweka kwenye maji ukakoga kwa manuizi, kama umeshapigwa mamikosi ya ajabu ajabu yanafumuka yote na kuondoka. Sasa yale majani ya mlangamia huwa yanatumika hata kusafishia nini, mtumbwi kwa ajili ya uvuvi, zinachanganywa na dawa zingine. Sasa mimi nataka nikuelekeze utafute yale majani ya mlangamia, na kwa bahati nzuri wale wote wanaoishi pwani huu mlangamia unapatikana, na uzuri pwani ndio unapenda zaidi. Maeneo ya pwani utakuta umeshashona kwenye majani au kwenye miti, umeutanda, umeuzinga mti vizuri tu. Kachume yale majani kwa manuizi yako kwamba unataka kwenda kusafisha chombo chako cha uvuvi. Alafu ukifika nyumbani andika kombe la majina ya Barati, yaandike majina yote ya Barati kwa idadi ya mara tatu kwa wino wa zafarani, kisha osha maandishi hayo. Alafu uchukue yale majani ya mlangamia ya ponde ponde, uyatie katika yale maji ya nini, yale ya kombe lako lile. Nenda kasafishie mtumbwi wako, nenda kasafishie nyavu zako, au nenda kasafishie zana zako za uvuvi kama ni makasia, doano, mitego yote unaoitumia kunasia samaki ikiwa sambamba na doano na nyavu. Safisha tu, mwagia mwagia maeneo ambayo hayawezekani kusafisha. Kwa mfano kama ni mtumbwi au boti, unaweza ukatumia kudekia dekia mle ndani yale maji, unachanganya na maji mengine, unadekia dekia, unasafisha vizuri. Kama ni wavu ambao hauwezi kuosheka, unaumwagia mwagia zile doano doano zile, sijui vyombo vifaa vya uvuvi unavimwagia mwagia, alafu na maji mengine yakiwa yamechanganyikana na maji hayo hayo, majani ya mlangamia, tumia kwa kuoga mwili mzima. Oga mwili mzima kwa makusudio ya kujisafisha wewe. Nenda kavue, utakuja kunishukuru siku moja, utakuja kunishukuru. Sasa hii ni njia ambayo kwenye vitabu vingi hawaiandikagi, lakini sio kosa lao. Sisi tumemaliza hivi kwamba dua Barati una uwezo wa kuiombea jambo lolote, kwa sababu tunaweza kueleza vitu vingi, lakini vingine tukashindwa hata kuvitambua tuvieleze vipi, lakini kila mmoja anaweza kaeleza majina Barati kulingana na mapenzi yake. Mfano mimi si kueleza hii dua ya masuala ya uvuvi, lakini kwa sababu mimi sio mvuvi lakini kwa vile vitu vinavyonihusu mimi na vile ambavyo navishughulikia karibia kila siku ninavieleza vizuri. Kwa hiyo hii ni njia ya kuweza kuitumia kupitia majina ya Barati. Kuna bwana mmoja yupo Zanzibar. Huyu bwana ni memba wangu huku YouTube huku, ni mtu ni mfuasi. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni followers, ni mtu anayenifuatilia darasa zangu. Yeye huyu bwana, hii njia anayoeleza leo, yeye kashaitumia muda mrefu. Unaona? Aliwahi kunipigia siku moja akaniambia, "Shehe, mimi huku kwetu wananiita mchawi." Nikasema kwa nini? Akasema, "Shehe, mimi nilikuwa sipati samaki, kila nikienda nakosa hivi." Nikasema huyu shehe anasema majina ya Barati unaweza ukaombea chochote, kwa nini mimi nisiyatumie? Alichokifanya akawa anayasoma majina ya Barati kila siku, anayasoma, anatia nia yake kulingana na vile anavyotaka. Yeye akaelekeza makusudio yake kwenye uvuvi tu, kwamba Mungu amjalie awe anavua samaki wengi. Cha pili akaandika kombe la majina Barati, akasafishia vyombo vyake vya uvuvi kuanzia mitumbwi, madoano, manyavu, akasafishia. Anasema, shehe, kila nilikuwa nikienda kuvua, hata kama wengine hawatovua, ila mimi lazima nivue. Na wakivua wengine, basi mimi natakiwa nivue mara tano yao, sio mara mbili yao, mara tano yao ya zile samaki walizovua. Basi imeenda imeenda hivyo mpaka mwisho wa siku akaniita mimi ni mchawi. Lakini uchawi wangu mimi ni majina Barati, nasoma sana, lakini pia natumia kusafisha vyombo vyangu vya uvuvi. Sasa angalia, yeye huyu hata hajaingiza haya majani, sijui imefanyaje.
Kwa hiyo haya majina Barati unaweza ukaombea chochote, ni wewe tu kuangalia naomba nini. Kama ni jambo la kheri, tumia bukhuli nzuri na utumie nyakati nzuri. Usiombee jambo la kheri kwenye nyakati za kina Zohari, kina Mirihi. Basi jitahidi hata usome basi asubuhi, jioni au usiku. Kama hauzijui nyakati nzuri, soma asubuhi, jioni au usiku, saa yoyote, kama hauzijui nyakati nzuri. Lakini kwa yule ambaye anataka afanye jambo la kuadhibu, anataka kufanya jambo la kuadhibu, kama kuna mama mmoja naye kutoka Zanzibar huko huko, mume wake alioa mwanamke mwingine. Yule mwanamke aliyeolewa akamkuta bi mkubwa. Unajua hawa mabi mdogo huwa hawaamini kama watadumu. Wanachokifanya wao wakiambiwa tunataka tukuoe, au wewe unataka uolewe, au mimi nataka nikuoe, yeye anapoingia kwenye ndoa cha kwanza anaingia na vita. Anataka kusambaza kabisa, ni akuondoshe wewe bi mkubwa. Kumbe mwanaume tu kitendo cha kuoa mke wa pili sio kwamba yule bi mkubwa anamchukia. Na hichi kitu wanatakiwa wanawake wakijue. Mwanaume anaweza akaoa mwanamke mwingine na sio kwamba wewe bi mkubwa anakuchukia. Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, wanawake waga wanaamini mpaka amefikia kuoa mwanamke mwingine, na maana huyu hamvutii. Sasa kama hamvutii, ili mimi niliyemvutia nibaki salama, nitakiwa nimuondoshe yule. Sasa anaingia na mambo ya machawi. Sasa yupo mama mmoja kule Zanzibar kule, jina lake nitalihifadhi na hii clip anaweza kawa anaisikia. Yeye mume wake alioa mwanamke mwingine. Sasa kumbe yule mwanamke aliyemuoa akawa ni mchawi na mama yake. Yaani mke wa pili na mama yake mzazi wakawa wanamloga yule. Wakawa wanamloga yule bi mkubwa, wanamtupia vitu vya ajabu ajabu, wanamtupia majini mara hivi mara hivi. Alipoona vibwengo vimezidi vingi vituko, akasema mbona sheikh ashatufundisha hivi vitu. Akawa anasoma tu majina Barati kwa nia ya kurudisha ule ubaya. Anakuambia walikuwa wanamwijia katika ndoto, wanamwambia bwana, tusamee, tusamee, sisi tumekoma, hivi vitu hatuwezi kufanya tena. Wamara wanamchukua wanampeleka kwenye vikao vya uchawini huko, wanamwambia bwana, tunaomba utusamee. Yaani wanamchukua katika usingizi kirohania, wanampeleka katika vikao vya kichawi, wanamuomba msamaha, wanasema hichi unachokifanya, una watu wakubwa sana wanaokusaidia wewe, na sisi tulikuwa hatujui hicho kitu, kwa hiyo tunaomba utusamee. Unaona? Na wakawa wanatamani wafanye urafiki na yeye kwa gharama yoyote, lakini kwa kuwa alikuwa amesha anaoneshwa, mfano kama jambo linakuja kesho, anakuwa shaliona leo. Wanaomfanyia uadui wote anawaona kupitia njozi. Na ndio uzuri wa majina Barati, ukiyapenda sana ukiyatumia yanakuonyesha mpaka maadui zako sura zake. Unaona bwana? Kwa hiyo akawa anaambiwa hivyo, lakini walishikishwa adabu vizuri tu, vipigo vya kutosha. Ni majina tu ya Barati. Kwa hiyo inshallah kama we ni mvuvi, chukua hii itakusaidia. Lakini pia kama sio mvuvi, utakuwa umepata kitu leo kwamba kumbe majina ya Barati unaweza ukaombea jambo lolote unalolitaka, liwe zuri au baya. Isipokuwa tu katika jambo baya unatakiwa uweke bukhuli shari, lakini utafute zile nyakati za shari ambazo kuna zohari na Mirihi. Na kama hauzijui, fuatilia kitabu changu cha Barati namba 1. Kitabu cha elimu ya Barati namba 1 nimeelekeza hizo nyakati, au usikilize hapa hapa kwenye YouTube nimeshafundisha nyakati zote kuanzia Mirihi, Zohari, Zuhurati, Mushtara, Atwaldi, Shamsi, Kamari, vyote nimeshafundisha. Kwa hiyo unaweza ukasearch tu nyakati gani nzuri, nyakati gani mbaya, ukajua zinaingia lini, katika siku gani. Unaona bwana, kwa hiyo unakwenda kujifunza vitu kama hivyo, lakini ukiwa na kitabu inakuwa vizuri zaidi. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Unaweza ukakipata kitabu cha Barati ukajifundisha elimu hii ya Barati kwa upana na urefu zaidi. Kuna vitabu viwili, mimi nimekuandikia vitabu viwili vya Barati, kuna namba 1 na namba 2, na vyote vina shilingi 30,000. Lakini kama si hivyo, vipo vitabu vingine kama vile Maajabu ya Qur'an katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali, kitabu namba 1 na namba 2, ambacho namba 1 ni shilingi 12,000 na namba 2 ni shilingi 15,000.
Ndani ya vitabu hivi utajifundisha namna mbalimbali ya kutibu maradhi, pia kuondosha matatizo kama vile matatizo ya kukosa kazi, kukosa mke, kukosa mume, unaona bwana, mambo hayaendi, kufungua biashara. Utazikuta dua zake zipo humo kwenye hivyo vitabu viwili. Lakini pia kuna kitabu kile cha Abjadi. Hichi ni kitabu cha elimu ya Abjadi ambacho kimeeleza faida au hawasu za zile herufi, yani kuanzia alifu, bete mpaka ye. Lakini pia ndani yake kuna elimu ya nyota, elimu ya utabiri, elimu ya mafanikio dhidi ya uvaaji wa pete na vito. Utajifunza elimu hizo zote katika kitabu cha Abjadi. Hichi huwa kinauzwa 20,000. Kuna kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Hichi ni kitabu kinaelezea maisha ya majini, utawala wao katika ujinini kwao huko, lakini pia utawala wao katika dunia yetu, kwa sababu majini wana tawala mbili, wana utawala wao wa kule ujinini wanavyojitawala wenyewe ambao ni utawala wa kijeshi, alafu kuna utawala wanaotawala huku duniani ambao sisi watu ufahamu, lakini upo utawala. Sasa nataka kisome hicho kitabu, kitakuelewesha vizuri mpaka sababu za majini kuwaingia watu na vitu vingine vingi tu. Utakwenda kukutana kina Salsali huko na majini wengine, kina Maimuna, kina nani, wengi tu. Kuna koo mbalimbali za majini utaenda kuzikuta huko, na suni tutakwenda kukielezea vizuri hicho kitabu, hususan katika zile koo za majini tutakwenda kuzifafanua vizuri. Hichi huwa kinauzwa 30,000. Kuna kitabu cha Mwongozo wa Tabibu. Hichi ni kitabu cha mitishamba, lakini kimetoa mwongozo kwa matabibu na wale wanaohitaji kujifundisha elimu za tiba. Kuna mambo tumeyaeleza humu ya ndani ndani kidogo ambao ni magumu kidogo, lakini yenye faida zaidi. Kinauzwa 20,000. Kuna kitabu cha Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Hichi kinagusa magonjwa ya kihospitali tu kama vile kifua kikuu, magonjwa ya figo, moyo, UTI, vidonda vya tumbo, HIV na magonjwa mengine utayakuta humo. Hichi kinauzwa shilingi 10,000. Na kuna vitabu vile vya maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Vitabu hivi vimeeleza magonjwa aina tatu. Kuna magonjwa yale yanayotokana na majini, magonjwa yanayotokana na uchawi na magonjwa yanayotokana na bakteria au virus ambao ni ya kibiolojia. Haya magonjwa yote tumeeleza sababu na jinsi unaweza ukajitibu kupitia mitishamba. Basi hivi vitabu vipo vitatu. Kuna kitabu namba 1 kina shilingi 7,000, namba 2 10,000 na namba 3 16,000. Alafu kuna kitabu cha Furaha ya Ndoa. Hichi kimeeleza masuala ya mahusiano katika ndoa, hususan kulishughulikia vyema tendo la ndoa. Utakwenda kukutana na makosa mbalimbali na jinsi ya kuyadhibiti, na uwe vizuri, uweze kumudu hilo tendo, uweze kuleta furaha kwa mwenzako ili usikimbiwe, au kama mwenzako anakwenda kutafuta michepuko huko ukawa hujui sababu, kumbe ni wewe ndo sababu ya kumfanya mtu wako asitulie. Hichi huwa kinauzwa shilingi 15,000. Sasa hizi bei zote nilizozitaja ni za soft copy. Za soft copy, ila hard copy huwa zina bei tofauti, na mara nyingi hata bei zake huwa zinahitaji, kwa sababu wengi huwa hawahitaji hard copy, kwa sababu mara nyingi zinakuwa hazipatikani kwa urahisi, lakini pia bei zake huwa zipo juu. Kwa soft copy bei zake ni hizo, na ukihitaji tunakutumia kwa PDF kupitia WhatsApp au email, ukiwa nchi yoyote, sio Tanzania wala Kenya, nchi yoyote, Marekani, wapi wapi, kitabu hicho kitakufikia ndani ya muda mfupi. Cha kufanya ukihitaji kitabu chochote kupitia hivyo nilivyovitaja hapo, unalipia pesa kulingana na kitabu unachokihitaji kwenda namba mojawapo katika hizo tatu. Namba hizo zina jina la Bashiri Hussein Lugamba. Alafu ukishalipia unaupiga picha ule muamala wako, au wengine wanasema ku screenshot. Ukisha screenshot huo muamala unautuma WhatsApp kwenda namba mojawapo katika hizo tatu, zote zipo WhatsApp. Unasema nimelipia hiyo pesa kwa ajili ya kitabu fulani na nahitaji shehe unitumie. Basi ndani ya muda mfupi, ndani ya dakika 30 tu utatumia kitabu hicho na kitakufikia na utaanza kunufaika na elimu iliyomo ndani ya kitabu hicho. Inshallah tukutane katika siku sana wakati mwingine. Mimi ni Ustaz Bashir na hii ni Tiba Facts Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.